Sasa mimi mwenyewe, wacheni niwaambie hadithi fupi sana. Nilipokuwa nikitafuta school fees kule Nyalenda Kisumu, nikijoin form 1, mimi by the way singeenda shule kwa sababu hata result yangu ya KCPE sikuenda kuleta shuleni. Juu mimi nilijua mamangu hakuwa na uwezo ya kutuelimisha. Anauza chang'aa ile 500 milliliters hii ya maji. Tafadhali wale wenye wako hapo, kuna kiwanja ni kubwa sana, mnaweza enda muongee huko. Tuongee kisauti ile iliyo chini, si ndio? Mimi venye nilimaliza KCPE sikuwahi rudi shule yetu ya primary kuchukua results kwa sababu nilijua hakuna pesa. Sister yangu mkubwa anataka kwa, alikuwa na ako high school, ndugu yangu alikuwa high school, mimi nimemaliza KCPE. Kuproceed ilikuwa ni ngumu kwa sababu sioni fee na mimi ndio last born. So nikamwambia mam, mimi naye story ya shule wacha iishie hapo. Madhangu alienda kwa chief. Huyo chief nilimuinvite parliament, anaitwa Kabisai, kumwambia akuje aniongeleshe, nikubali tu niende shule hata kama hakuna fees, tujaribu tu. Chief alikuja, nakumbuka, akiniambia niende tu shule, nikamwambia weka fee hapa, kwa sababu sikuwa nataka pressure mingi. Chief aliniambia Mwenyezi Mungu atakusaidia upate fees, God will provide. Hiyo tu ndiyo aliniambia.
Amen.
Nilienda shule. Hii maneno ya kubeba Bible, kubeba hockey stick, kubeba kamusi na dictionary, mimi mwenyewe sikuwahi ingia nayo high school, kwa sababu hiyo pesa ili inunue kamusi afadhali ilipe fee. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliingia. Nilikuwa nawaambia ile chang'aa ukiuza ile 500 milliliters unapata shilingi 300, kwa sababu ile glass ndogo ile ni 10 bob. Na hiyo ukiuza successfully umalize kwa mtaa, kila mtu hapa amelewa. Sasa umelewesha kijiji nzima ili usome. Unajua ukiuza chang'aa unachukuliwa kama mko chini zaidi, juu wewe pia wamama wenye wanasema unaharibu ndoa yao, unaharibu familia yao, juu wa baba wao wanakunywa ile kidogo yenye wamepata, wanakuja wanaweka kwa po. Sasa kwa hivyo katika kijiji nyinyi ndio mnawekwa chini kabisa. Tuliita fundraising kwa nyumba, tukaita guest of honor, anaitwa Shem, alikuwa mtu wa bucha. Alijaribu sana, alituletea shilingi mia ngapi, but hiyo ndiyo alikuwa nayo. Tuli collect 900 shillings kwa fundraising ya shule. Na hii ni story, si story ya jaba, hii ni story ya ukweli. But kwa uwezo wa Mungu tulimaliza, tukaitwa university, tukakuja university. Mimi siku yangu ya kwanza kukanyaga hii Nairobi, hakuna town yenye nilishai kanyaga maisha yangu nzima isipokuwa ni Kisumu. Kutoka Kisumu 2007 September ndio siku yangu ya kwanza kukanyaga Ambassador. Na chenye nilileta huku ni elimu, ni masomo. After hiyo Mwenyezi Mungu alitusaidia, na kwa sababu ya masomo siku ya leo tuko hapa kama mjumbe wenyu.
Amen.
Kwa sababu ya masomo tuko hapa kusaidia watoto wetu wengine ambao hawana uwezo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo hiyo masomo, hakuna mzazi hata yule mwenye hajaenda shule kama mamangu ata struggle juu chini kuhakikisha mtoto wake aende shule.
Amen.
Kwa hivyo kwa wale wa mamangu ambao wako hapa na wa baba wangu na vijana wenzangu, hawa watoto wetu tu struggle nao, tuhakikishe wafike mahali at least. Nimejua saa hizi pia kazi hakuna, lakini we mpeleke tu, haujui mbele iko aje, haujui kiongozi wa kesho atakujaje hapa nchini Kenya, si ni ukweli? Hiyo ndio maana nikiona viongozi wanacheza na maisha ya watu hapa nchini, mimi sifurahii. Mimi sita support jambo lolote, hata ikiwa na wewe inatoshanaje, ya kudhulumu wananchi wa Kenya. Sita support. Hata nichukuliwe niwekwe kwa kaburi venye niko mzima hivi nizikwe, sita support, kwa sababu mimi ninajua kulala njaa ni nini.
Ukiniambia unalala njaa, nishalala njaa, najua kulala njaa ni nini. Ukiniambia uko kwa cell, najua kulala kwa cell mpaka jela prison ni nini. Nilianza kushikwa nikiwa primary school. Hata siku ya KCSE nikifanya biology the following day nililala cell kwa sababu ya chang'aa. Ukiniambia una shida, najua shida yako ni nini juu nimewapitia hiyo shida. Kwa hivyo kiongozi yeyote asitoke mahali kukuja kunidictate mimi. Mimi I will not buy. Heri nisichaguliwe, hakuna shida. Nyinyi mmechaguliwa, si maisha inaendelea? Si lazima ni.
Mbio mbio tunapokaribia kumkaribisha kiongozi. Chairlady wetu amefika, acha tusalimie tu one second ukiwa umeketi hapa. Chairlady, tusalimie.
Halo. Wana Savana hai. Wana Savana hai. Hey, habari zenu. MCA wangu yuko wapi? Asante, akuja hapa karibu. Sasa wacha tuendelee kidogo. Nafurahi sana hii kitendo imefanyika leo. Babu, umefanya vizuri sana na tumekukaribisha Lower Savannah. Au wazazi waende wakijua wako na checks zao mfukoni. Hata kama mtu anaenda Kakamega, aende na cheki yake wapi? Mtoto asitoke huko akirudi hapa baada ya wiki 2, mtoto amefukuzwa tena, ni safari, si ndio? Mtu ni aende na cheki yake wapi? Tumefurahi ama mmefurahi ama mjafurahi? Asante sana babu, asante sana, barikiwa, barikiwa. Na mimi leo kama mama yake namweka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu na nitampatia Biblia aende akisomaga.
Haya, asante DJ. DJ, sasa ni wakati naomba tusimame basi tumkaribishe kiongozi wetu Daktari Babu Owino aweze kuhutubia. Tusimame sasa tumkaribishe kiongozi wetu Daktari Babu Owino aweze kutuhutubia.
Anapanga kazi, anafanya kazi, anapanga kazi, anachapa kazi.
Tuchangamke.
Embakasi, babu umerembesha. Embakasi, babu umerembesha. Embakasi, babu umeng'arisha. Embakasi, babu umeng'arisha. Embakasi, umeinua babu.
Haya, tuketi. Asante DJ.
Embakasi, umeinua babu sana.
Asanteni sana. Asanteni sana. God is good and all the